حبيب الله محمد.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa qala alayhi salatu wassalam, man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja'a kayawmin waladathu ummuh. Wa qala alayhi salatu wassalam, alhajju almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna. Amma ba'd, ahbab an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo insha Allahu taala mazungumzo yetu yatajikita katika anwani mnayoiona mbele, fadhila, yani fadhila za ibada ya hija, aina, yani aina za ibada ya hija. Na pia ibada ya hija ina matendo yake. Hayo matendo yake leo insha Allah tutaambizana ni yepi na nini hukumu ya kuyafanya matendo hayo na nini hukumu ya kuyawacha matendo hayo. Tunaanza na fadhila za ibada ya hija na umra. Fadhila za ibada ya hija zipo nyingi sana na nyingine tayari mlikwisha kuambiwa katika semina zilizopita. Kwa hiyo leo tutakwenda haraka haraka. Ya kwanza ni katika amal iliyokuwa bora na ni amal iliyokuwa tukufu. Ushahidi ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyosimuliwa na Abu Huraira na imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayyul amal afdal, amali gani iliyokuwa bora iliyokuwa tukufu? Qala, Mtume akajibu, al-imanu billahi wa rasulih, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qil, pakaulizwa tena pakasemwa, thumma madha, baada ya hiyo ni amali gani nyingine iliyokuwa bora? Mtume akajibu, aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Qil, pakasemwa, kwa maana akaulizwa, thumma madha, baada ya hiyo ni ipi? Qala, Mtume akasema, hajjun mabrur, ni hija iliyokamilika sharti zake, nguzo zake na wajibati zake, hija yenye kukubaliwa. Fadhila nyingine ya ibada hii ya hija, mja atakapotekeleza ibada hii kwa namna inavyotakikana atasamehewa dhambi zake zote. Ushahidi ni hadithi hivyo iliyosimuliwa na Abu Huraira na kupokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man hajja falam yarfuth walam yafsuq, mwenye kuhiji na katika ibada yake ya hija hakusema maneno machafu, hakufanya vitendo viovu, rajaa kayaumin waladathu ummu au rajaa kayauma waladathu ummu, atasamehewa dhambi zake na atarudi nyumbani kwake hana dhambi kama ile siku aliyozaliwa na mamake. Fadhila nyingine ya kutekeleza ibada ya hija ni mja kulipwa pepo, na haya ni kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, al-umratu ila al-umra, kufanya umra baadaye ukakaa ukaja ukafanya umra nyingine, umra kufanya mpaka umra nyingine, al-umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma, Ni ibada yenye kufuta makosa yaliyoko baina yake. Baadaye Mtume akasema walhajjul mabrur, na hija iliyokamilika sharti zake, nguzo zake, wajibati zake. Hija iliyokubaliwa, laisa lahu jazaa, haina malipo illa aljanna, isipokuwa pepo. Kwa hiyo ili hija ipate kuwa mabrur, ni lazima ikamilike sharti zake, ikamilike nguzo zake, ikamilike wajibati zake. Na ili yapatikane hayo, ni wajibu juu yetu sisi tunaotaka kwenda kutekeleza ibada ya hija tuelewe sharti za ibada ya hija, tuelewe nguzo za ibada ya hija ni zipi, na tuelewe wajibati za ibada ya hija ni zipi, na tuzitekeleze kwa namna ile inayotakikanwa, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu namna gani ya kutekeleza ibada yenu ya hija. Kwa hiyo hija iliyokamilika sharti na kukamilika nguzo na kukamilika wajibati zake na ukazitekeleza, haina malipo illa janna, isipokuwa pepo. Na pia imepokelewa kwamba Abdullah ibn Mas'ud amesimulia kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabi'u baina alhajj wal umra, kwa atakayekuwa na uwezo basi afuatilize kutekeleza ibada ya hija na ibada ya umra. Fa innahuma yanfiyani alfaqr wadhunub, kwa sababu kutekeleza ibada ya hija alafu ukapata uwezo ukenda tena hija, ukapata uwezo ukenda hija, au ukawa unafanya umra kila unapopata uwezo. Nini nafanya amali hizi uko utazifanya? Yanfiyani alfaqr, zinaondosha ufukara. Wewe unatoa pesa na si kidogo, unakwenda kutekeleza ibada hii. Mwaka huu umetoa zaidi ya milioni 10, mwakani pengine dola itakuwa na nguvu, maana yake itakuwa milioni 15, mwaka unaokuja itakuwa milioni. Wewe ukawa unatoa pesa nyingi kama hizo, sio kwamba mbele ya Mungu utakuwa unapunguza au unapata ufakiri, bali kufanya amali kama hii na ukawa unatoa fedha zako kama hizo, basi unajiweka mbali na ufukara. Haya ni maneno sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huondosha ufakiri wa dhunub, na pia hufuta madhambi. Kama yanfi lkir khabatha alhadid wadhahab walfidda, kama vile ile mashine ya muhunzi inavyoondosha uchafu katika chuma au fedha au dhahabu na fedha. Walaysa lilhajja almabrura, na wala hakuna malipo kwa hija iliyokuwa mabrur, iliyokamilika sharti zake, nguzo pamoja na wajibati zake, jaza, malipo, illa aljanna, isipokuwa pepo. Fadhila nyingine za ibada hii ni mja kukingwa na moto, kukingwa na moto. Kwa ushahidi imepokewa kutoka kwa Bibi Aisha, amesimulia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min yaumin, hakuna siku, ma min yaumin, hakuna siku, akthara min an ya'tika Allahu fihi, siku ambayo Mwenyezi Mungu anawaacha huru wengi katika siku hiyo, abdan, anawaacha huru wengi miongoni mwa waja katika siku hiyo, minan nar, anawaacha huru na kitu gani? Anawaacha huru na moto, min yaumi Arafa, kuliko siku ya Arafa. Hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaacha huru waja wengi na moto kuliko siku ya Arafa. Wa innahu layadnu, na siku hiyo Mwenyezi Mungu anajikurubisha kwa hao waja. Thumma yubahi bihimul malaika, na baadaye Mwenyezi Mungu anajiproud kwa malaika, anawauliza malaika wakati waja mmekusanyika siku ya mwezi 9 katika viwanja vya Arafa, Mungu anakurubia, anakukurubieni, Halafu anauliza malaika, enyi malaika zangu, hawa waja waliokuwepo katika huu uwanja wa Arafa wanataka kitu gani? Malaika wataambia, wakati Mungu anajua nini mnachokitaka. Malaika watajibu, ya Rabbi, wanataraji rehma zako, wanataraji msamaha wako, wanahitaji pepo zako. Mungu atawaambia malaika, ushhidukum ya malaikati, basi nakuwekeni mashahidi nyinyi malaika wangu, anni qad ghafartu lahum, kwamba mimi nimewasamehe wote waliokuwepo katika viwanja hivi vya Arafa. Na pia hapa hadithi kama mlizikia, ma arada haula, nini wanachokitaka hawa? Ndo malaika watajibu, wanataka msamaha wako, wanataka pepo zako, wanahitaji hiki. Mungu atawapa, atawaweka malaika wake kuwa ni mashahidi ya kwamba amewasamehe wote waliopo katika kiwanja au viwanja vile vya Arafa. Pia katika fadhila za ibada hii ya hija na umra, lakini hapo tutataja umra hasa, kwamba umra katika mwezi wa Ramadhani, atakayejaliwa uwezo na akenda kutekeleza ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani, malipo yake kama aliyetekeleza ibada ya hija. Hadithi sahihi imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim na kusimuliwa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema kwamba Mtume amesema umratun fi Ramadhan, kutekeleza ibada ya umra katika mwezi wa Ramadhani, ta'dilu hajja, ni sawa sawa na kutekeleza ibada ya hija. Fadhila nyingine ambayo inapatikanwa kwa kutekeleza ibada ya hija, kupata sharaf. Na pia fadhila hii ya kutekeleza ibada ya hija na ibada ya umra, kupata sharaf. Sharaf yani kupata utukufu wa kuwa katika wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wageni ambao watakapomuomba Mwenyezi Mungu, Mungu atawakubalia dua zao. Na haya yamethibitishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, alhujjaju wal ummaru, wenye kutekeleza hija na wenye kutekeleza umra, wafdullah, ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapotoka hapa unakwenda kutekeleza ibada ya hija, unakwenda kutekeleza ibada ya umra, jua kwamba wewe ni delegate, ni mjumbe, umo katika msafara, tena msafara unayemwendea ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daahum faajabuhu, katika riwaya nyingine sema in daauhu ajabahum, lau kama upo katika ile safari yako na kwenye ibada yenyewe ukamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu atakuitikia dua yako. Wa inistaghfaruhu ghafara lahum, riwaya nyingine, na lau kama watamtaka msamaha Mungu atawasamehe. Na riwaya iliyo mbele yetu, wasaaluhu fa'atahum, na watakapomuomba au wamemuomba Mungu akawajibu, yani watakapomuomba Mungu atawajibu. Hizi ni fadhila. Kwa hiyo jua unapokwenda kule si mtu wa kawaida. Lau kama ukiwepo kule ukawa unajitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu, kuwa na yakini ya kwamba Mungu yupo karibu mno kupokea dua yako. Hii ni sharafu, si rahisi kuipata mtu yoyote, lakini wewe kwa sababu ni mjumbe au umo katika ujumbe au wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaipata sharafu hiyo. Hizo zilizopita ni baadhi ya fadhila za ibada ya hija. Ama aina za ibada ya hija, ibada hii ya hija tunayotarajia kwenda kuifanya zipo aina tatu. Ibada ya hija zipo aina tatu. Ya kwanza inaitwa ifrad, ya pili inaitwa qiran, ya tatu inaitwa atamattu. Ibada za hija ziko namna tatu. Ya kwanza inaitwa ifrad, ya pili inaitwa qiran, na ya tatu inaitwa atamattu. Ifrad maana yake ni kunuia kutekeleza ibada ya hija peke yake. Toka unatoka kwenye ile miqati kule Madina, pale Madina ukifika kwenye miqati unanuia kwa kusema labbaik Allahumma bil hajj, unanuia hija peke yake. Aina ya pili ni kunuia kutekeleza ibada ya hija na umra kwa pamoja. Tulifahamishwa namna ya kutekeleza ibada ya umra na tukaambiwa unanuia vipi? Labbaik Allahumma bil umra. Lakini kutekeleza aina ya qiran, unatia nia ya kuitekeleza ibada ya hija na umra, na baadaye unakwenda zako Maka, umo kwa umo, ndani kwa ndani, unaitekeleza ibada ya umra na ibada ya hija, ambayo ukifika kwenye miqati utasema labbaik Allahumma bil haji wal umra. Aina ya tatu ni kusema nako ni kunuia kutekeleza ibada ya umra katika miezi ya hija. Sharti iwe katika miezi ya hija, ambayo miezi ya hija inaanzia mfungo mosi, mfungo pili na siku 10 za mwanzo za mfungo tatu. Hiyo ndo sharti yake. Usende Ramadhani ukatia nia bado haijaingia miezi ya hija. Nia yako tuenda kuifutia katika Ramadhani au Shaabani au Rajab, hiyo utakuwa umetekeleza ibada ya umra tu. Ibada ya hija aina ya tamattu ni kutekeleza ibada ya umra kwanza peke yake, unamaliza, halafu unakuja kutekeleza ibada ya hija peke yake. Kwa hiyo umra mbali na hija mbali. Tumeelewana mashehe? Kwa hiyo ibada ya hija ziko aina tatu. Aina ya kwanza ni ifrad, ambayo unatiania kutekeleza ibada ya hija tu peke yake, na hii ina sharti zake, na hii ina ugumu wake, na hii ina sehemu nyepesi ya nafuu au hafifu wa mambo fulani. Hii ifrad hii hamna kuchinja, kwa hiyo unafuu wenyewe ndio uko hapo tu. Tumeelewana? Ibada ya qiran unaichanganya hija na umra bila kuzibagua, unatekeleza matendo yale, tawafu, utakwenda sa'i, utakwenda Arafa, utakwenda Mina, yani umeachanganya yale mambo, lakini wakati huo unafanya ibada ya hija na unafanya ibada ya umra. Ama aina ya tatu ni kufanya umra peke yake, unamaliza, halafu unasubiri unapofika siku ya mwezi 8 unatia nia ya kutekeleza ibada ya hija peke yake. Katika hizi aina tatu, ipi aina iliyokuwa bora? Aina iliyokuwa bora ni hii aina ya tatu, aina ya atamattu. Na aina hii iliyokuwa bora kwa ushahidi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ijapokuwa yeye hakufanya aina hii, lakini kwa kuwapesishia waumini akawaambia au akawapendekezeshea au akawaraghibishia kwamba wao watekeleze ibada ya hija ya aina ya atamattu. Hii ndiyo aina bora, na hii ndiyo insha Allah tutakayokwenda kuitekeleza sisi. Haya ya juu tumekwambieni muyaelewe tu na muyafahamu, lakini maelezo yetu yatajikita katika kukuelekezeni namna ya kutekeleza ibada ya hija ya aina ya atamattu, ambayo ndiyo aina iliyokuwa bora kati ya aina hizi tatu, na maelezo yake mtakuja kupewa insha Allah katika mihadhara inayofuata. Tumeambizana kwamba ibada ya hija na umra ina matendo yake. Ibada ya hija, ibada ya umra ina matendo yake. Tunaanza kuelezana matendo ya ibada ya umra, ambayo matendo ya umra yako matatu. Kuna nguzo, kuna wajib na kuna na sunna. Kuna nguzo, kuna wajib, kuna na Sunna. Kwetu sisi, kila mmoja katika sisi ajitahidi kuelewa nguzo za ibada ya umra ni zipi na azitekeleze, na ajue lau kama mimi nitawacha nguzo itaniwajibikia kufanya kitu gani. Kadhalika alijue la wajibu, na lau kama nitawacha wajibu itaniwajibikia kitu gani. Ama sunna ni ziada, inazidi kupamba tu ile ibada yako na thawabu zinakuwa zinazidi, lakini utakapoacha sunna hakuna mushkeli wowote katika ibada yako. Kwa hiyo tunaanza na nguzo za umra. Hili muhimu usijue nguzo za umra ni ngapi? Nguzo za umra ni tatu tu. Alhamdulillah, zingekuwa 10 ingekuwa mtihani, lakini ni tatu tu ndizo nguzo za umra, na hizi unatakiwa hujaji na unayekwenda kutekeleza ibada ya umra uzifahamu na uzijue kama unavyolijua jina lako. Nguzo za umra ni tatu. Ya kwanza ni kuhirimia. Kuhirimia maana yake kutiania, ndio kule kusema labbaik Allahumma bil umra au labbaik Allahumma umra. Na nguzo ya pili ni kutufu, kuizunguka Al-Kaaba mara 7, tutakuja kuona baadaye. Na ya tatu ni kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa, kwenda matiti baina Safa na Marwa. Hizo ndiyo nguzo za ibada ya hija. Sorry, nguzo za ibada ya umra. Nguzo tatu tu. Ya kwanza kutiania, ya pili kutufu Al-Kaaba mara 7, ya tatu kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa. Hizo ndiyo nguzo za ibada ya umra. Nguzo za ibada ya umra tumesema ya kwanza ni kufanya nini? Kutiania, kuhirimia kwa kusema labbaik Allahumma umra au labbaik Allahumma bil umra. Yoyote kati ya hizi utakayohifadhi inatosha. Ukisema labbaik Allahumma umra sawa, au kusema Allahumma bil umra. Kuna kitu wanazuoni wamependekezesha unapotia nia ya kufanya umra, hata kutia nia ya kufanya hija, kuweka kitu kinachoitwa sharti, kuweka kitu kinachoitwa sharti. Ndo vipi kuweka sharti na ina faida gani? Hii kuweka sharti unaiweka ndani ya moyo wako kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, litakaponitokezea jambo popote pale, hapo ndipo itakapokuwa mwisho wa ibada yangu hii ya hija au hii ya umra. Yaani kitaponitokezea kizuizi, kizuizi hichi kikanizuia nisiweze kukamilisha ibada yangu ya umra au ya hija, hapo ndipo itakuwa mwisho wa hiyo ibada yangu. Sasa haya ushasema nayo, faida yake nini? Faida yake unapotia hii nia ya ibada ya umra au nia ya ibada ya hija, kuna mambo zaidi ya 10 kuyafanya mambo hayo yanakuwa kwako wewe ni haramu, mpaka kama kwenye umra uimalize ibada yako ya umra, ndio yale mambo yatakuwa halali. Kwenye hija hayo mambo pia zaidi ya 10 yanakuwa ni haramu kwako mpaka ufanye baadhi ya mambo. Tena mambo hayo hija unaanza kunuia ya hii ya tamattu mwezi 8, mwezi 9, ukifika siku ya mwezi 10 kuna mambo ukiyafanya ndiyo unapata yale yalikuwa mambo yalikuwa ya haramu yanakuwa kwako wewe ndio halali. Sasa lau mathalan imetokezea mwezi 8 umeingia kwenye ibada yako ya hija asubuhi, ilipofika jioni ukapatwa na kizuizi usiweze kukamilisha ibada yako, yale mambo 10 na yanakuwa bado ni haramu kwako wewe.
Lau kama utaweka sharti na kikakutokea hicho kizuizi, yale mambo yaliyokuwa haramu yatakuwa ni halali. Hayo wanazuoni wameyaweka na yanatokezea. Mungu asijalie hivyo, lakini mfano mzuri, unatoka Madina unakwenda zako Maka. Tumesema sisi insha Allah safari yetu tutaanzia Madina. Tunatoka Madina kwenda Maka ni kilomita zaidi ya 400, na tutakwenda kwa gari au tutakwenda kwa basi, gari aina ya basi. La qadar Allah, Mungu asikadirie hivyo, lakini lau kama itatokezea basi lile litapata ajali na ukachukuliwa, umeumia, ukapelekwa wapi? Hospitali. Kule hospitali utakapokuwepo, hujafika Maka kuikamilisha ibada yako ya umra, yale mambo zaidi ya 10 ambayo tutakuja kuambizana ni mambo gani ambayo wewe ulipotia nia tu pale ukaambiwa huna haki, ni yake huruhusiwi, ni haramu kuyafanya mambo haya, yatabakia kuwa ni haramu kuyafanya hata kama upo kitandani hospitali. Sasa hii ni usumbufu, na hujui uko hospitali utakaa muda gani. Muda utakao kuwepo yale mambo yamekuganda kwamba ni haramu, lakini ukiweka sharti, ya Rabbi, lau kama kitanitokea kizuizi, hapo kitaponitokea kizuizi ndiyo mwisho wa ibada yangu. Limekutokezea jambo kama hilo au na mfano wa hayo, yale mambo yaliyokuwa haramu yanakuwa ni halali kwako wewe kuyafanya. Mmeona faida ya kuweka sharti? Kwa hiyo hiyo ndiyo baada ya kutia nia unaweka sharti, na sharti ni kusema kama hivi. Nia ya kumfanyia umra mtu mwingine, kwanza haijuzu mtu kumfanyia mwingine umra mpaka ye mwenyewe awe kishawahi kutekeleza ibada ya umra, na yule mtu pia awe ana sifa za kufanyiwa hiyo ibada ya umra, awe ameshafariki au awe mtu mzima, kwa maana kikongwe asiyeweza kuitekeleza ile ibada ya umra, na haya yanakwenda na kwenye hija pia. Au awe mgonjwa, ugonjwa wake hauwezi yeye kutahamal ile pirika na harakati za umra, hapo ndio utamfanyia mtu huyu. Lakini yeye kuna namna yake ya kutia nia. Utasema labbaik allahumma umra an, halafu unamtaja yule unayetaka kumfanyia hiyo ibada ya umra. Kufanya yaliyosuniwa kabla hujatia nia. Kuna mambo ni sunna kuyafanya, na sunna haya mambo yanazidisha zile fadhila. Hili la hapa kuleta talbia hii inakuja baada ya kushakutia nia, lakini yako mingine yanakuja ni sunna, lakini unayafanya kabla ya kutia nia. Na tuliambizana au tumeambiwa katika semina zilizopita kujinadhifisha, na kujinadhifisha kwa maana kukata kucha, kuondoa vyenye kustahiki kuondolewa katika kiwiliwili, katika nywele. Ndio kuna mmoja anasema wakati walipokwenda wao hija, bahati shekhe alikosea ile lugha, yule mtu akafahamu, akaambiwa kuondosha nywele katika mwili. Basi jamaa akaenda akaondosha mpaka kope, nyusi, ndevu, sharubu zote akaenda akanyoa, halafu anaingia pale mbele za wiziwe kaka kama mtoto wa sanamu. Vipi? Ah, shekhe akatuambia tuondoshe nywele. Ah, nywele zenye kustahiki kuondoshwa. Jingine kujitahirisha, yani kukoga kama unavyoondosha josho kubwa, unakoga halafu unajitia manukato na mfano wa vitu kama hivyo. Haya mlikwisha kuambiwa. Kwa hiyo kuleta talbia, na tukasema hii talbia sote sisi hapa tuihifadhini kuanzia leo.
Na tulizambizana toka wiki iliyopita, na sio ngumu kuihifadhi, lakini ukianza leo kidogo kidogo, ndo kwanza Shaabani, una Ramadhani mpaka Shawwal, kuyasema maneno yapo tu mstari mmoja basi. Hii hapa imezidi kidogo tu, lakini mstari mmoja tu kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuyasema maneno haya ni sunna, lakini maneno haya ndiyo ambayo anatakiwa hujaji au mtu aliyopo katika umra kuyaleta kila wakati. Na mtakuja kuambiwa toka unatiania Madina mpaka unafika Maka, mpaka unatoka kwenye hoteli Maka unakwenda unaiona ile Al-Kaaba, ndiyo unakata kuleta hii talbia. Lakini inaruhusika kupumzika, umechoka utapumzika, lakini kuileta, na wanaume mnatakiwa muilete kwa sauti, wanawake hamtakiwi kuileta kwa sauti, utaisema mwenyewe tu kidogo kidogo, lakini wanaume unaileta kwa sauti. Ama siku ya hija, tumesema hija tamatu inanunuliwa mwezi ngapi? Mwezi 8. Kwa hiyo kuanzia mwezi 8 unaileta, mwezi 9 unaileta, mpaka siku ya mwezi 10. Na mwezi 10 wenyewe unapokwenda kule kwenye kupiga jamarati au unaitwa kwenye kupiga shetani, ndio unaikata kwa muda wa siku 3 takriban. Wewe kila wakati unatakiwa uwe unaileta hii talbia. Nini fadhila zake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma ahalla, yani labba, ma ahalla yani ma labba, hajaleta talbia muhillun wala kabbara mukabbirun qat. Mtu anapokuwa katika hija hajaleta hii talbia, kila maka hajaileta hii talbia, illa bushira bil janna, isipokuwa kuna malaika huyo anambashiria pepo. Ukisema mara moja, malaika anakubashiria mara moja. Ukisema mara mbili, malaika kila unapoileta malaika anakubashiria pepo. Fadhila zilioje! Wewe unaona tu, na wengine wanaileta kama kasida hivi. Hii ni ibada. Kwa hiyo unapokuweko kule, jua kwamba unasema maneno yale sio kama unaimba, sio kama unaleta kasida, unaleta maneno yale ikiwa unatekeleza ibada, huku ukiitakidi kwamba ninapoisema hii labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuna malaika anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mpe pepo. Ukisema tena mpe pepo. Sasa chukulia utaisema mara ngapi? Na tulizingatie hili kwamba malaika ni nani? Huyo malaika ndo anakubashiria pepo, anamwomba Mungu akupe pepo. Huyu malaika au hawa malaika ni viumbe mukramun, la yaasuna Allah wa yafaluna ma yu'marun. Hapa ndo penye mahalu shahidi. Huyu malaika huku kukubashiria pepo hafanyi kwa matakwa yake, anafanya jambo aliloamrishwa. Na anaamrishwa na nani? Anaamrishwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu kamwamrisha malaika, ewe malaika fulani akileta talbia niombe mimi nimpe pepo. Unadhania dua kama hiyo au bishara kama hiyo Mungu atairejesha? Sio kwamba fulani katika binadamu anakuombea wewe, Mungu ana khiari yake, lakini Mungu anamtuma malaika, we malaika fulani, malaika fulani, wewe kazi yako atosema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik mpaka mwisho. Kazi yako wewe ni kumbashiria pepo, yani kumuomba, kuniomba mimi nimpe pepo. Taban logic ambayo hakuna akili iliyokuwa salimu yenye kulipinga hilo, kwamba dua ile au bishara ile ya malaika yule akimwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hatomkatalia. Tumeambizana Ukitia nia, kuna mambo zaidi ya 10 yanakuwa kwako wewe ni haramu. Mambo yenyewe ndo hayo hapo. Ukishakutia nia labbaik Allahumma bil umra au labbaik Allahumma umra au labbaik Allahumma bil umra an abi au labbaik Allahumma umra an Muhammad. Ukishakusema hayo, ushatia nia, mambo haya hapa yanakuwa kwako wewe ni haramu kuyafanya. Huna ruhusa ya kukata nywele za aina yoyote. Kule tuliposema katika kujitahirisha kukata nywele zinazostahiki kukatwa, lakini ukishakutia nia huna ruksa ya kukata nywele za aina yoyote. Maana yake hata kuchana nywele, kwa sababu unapochana nywele hakudhaminiwi kwamba utapochana nywele zisije zikafanya nini, zikaja zikakatika. Huna ruhusa kuchana nywele, huna ruhusa ya kukata kucha, huna ruhusa ya kujipaka au kutumia manukato, huna ruhusa ya kuwinda, huna ruhusa ya kuposa au kuposwa, huna ruhusa ya kufunga ndoa, huna ruhusa ya kufanya tendo la unyumba kwa mwanamke, huna ruhusa ya kuvaa niqab, huna ruhusa, utabakia uso uko wazi. Kwa mwanamke huna ruhusa ya kuvaa gloves. Na tunaposema kwa mwanamke haina maana wanaume ndo, kwa sababu asili yao wanawake hivi vitu ni wenye kuvaa wao. Wewe mwanamume nabakia kwamba huna ruhusa ya kuvaa niqab, toka hapo huvai niqab, huna ruhusa ya kuvaa gloves, sawa? Huna ruhusa kwa mwanamme tu kuvaa socks. Kwa mwanamme huna ruhusa kuvaa socks. Huna ruhusa kwa mwanamme kufunika kichwa. Kwa maana hiyo kofia huna ruhusa kuvaa. Huna ruhusa ya kufunga kilemba. Hii kwa mwanamme tu. Wanawake ruhusa kufunika kichwa, lakini itajuzu kubeba begi lako, kubeba mzigo ukauweka kwenye kichwa. Ipo ruhusa jua kali ukachukua mwemvuli ukafunika, ukajifunika kwa mwemvuli, ruhusa ipo. Lakini kufunika kichwa kwa kitu chenye kuchukua shape yako, kofia, pama, kilemba, nini, heti la Kichina, zote hizi huna ruhusa. Halafu kwa wanaume huna ruhusa kuvaa nguo zinazochukua shape ya kiungo kwa mwanamme tu, yani t-shirt hiyo, fulana, bukta, underwear, kanzu, kila nguo inayochukua shape ya kiungo huna ruhusa. Kwa hiyo wewe utachoruhusika kuvaa ni kitu kilichokuwa kama mashuka, shuka lolote. Ziko zile zinazoitwa maarufu kwa jina la ihram, lakini hata kama umekosa ile ihram ukatafuta shuka jingine lolote ukavaa hata kaniki na kadhalika. Pia haijuzu kwa wanaume kuvaa viatu vyenye kuchukua shape ya mguu. Maana yake haitojuzu kuvaa raba, haitojuzu kuvaa Travolta, haitojuzu kuvaa buti, haitojuzu kuvaa training shoes. Wewe utapiga viatu vilivyokuwa wanaita nini zile champale sandals, viatu vya aina kama ile. Tumeelewana? Sasa mambo haya itapokutokezea ukiwa hukutia sharti, haya mambo yanabakia kuwa haramu mpaka ukamilishe ile ibada. Sasa kama itakuwa umekaa hospitali wewe mwezi, yote haya yatakuwa kwako ni haramu mwezi mzima, padogo hapo. Kwa hiyo ndio maana tukasema, na wanazuoni ndio walosema, sio sisi, kwamba uweke sharti, likikutokezea jambo la kukuzuia kukamilisha ibada yako, basi pale litakapokutokezea lile jambo ndipo itakapokuwa mwisho wa ibada yako. Maana yake Limekutokezea lile, basi yote haya yatakuwa ni halali. Kukoga hakujakatazwa, lakini utakoga bila ya kutumia kitu chenye manukato. Sabuni yenye kutoa harufu ya manukato haijuzu, haifai kwa wanaume na kwa wanawake. Kwa hiyo haya ndiyo mambo yaliyokatazwa kwa mtu aliyehirimia. Tumeelewana? Tunaendelea nguzo za umra. Bado tupo kwenye nguzo za umra. Ya kwanza tulisema nini katika nguzo za umra? Kutia nia. Ya pili ni kutufu, na tawafu ni kuizunguka Al-Kaaba, na utaizunguka mara 7. Na zile nini zilizopita, semina zilizopita, yalizungumzwa maneno mazuri, lakini baadaye kuna watu wakaja wakaitia kwenye grupu, kuna vitu hawakukielewa vizuri. Lakini lililoshangaza mimi, yule mtu kasema ukweli wake, tukajadiliana sisi kwa sisi. Jamani, mtapojadiliana nyinyi kwa nyinyi, jawabu unalitegemea litakuwa vipi? Na tulikatazeni, tulisema hata kama kuna mtu kishai kwenda kutekeleza ibada ya hija, kishai kwenda, bado hajawa marja, bado hajawa mtu wa kutoa fatwa katika ibada hii. Uliza kwa viongozi, usimuulize mwenzako. Kuna siku kuna mtu wapo kwenye hija, kenda maskini ya Mungu kajikwaa. Alipojikwaa lile ukucha umetoka, damu ikawa inatoka. Akamuuliza hujaji mwenziwe, da, rafiki yangu tizama, shajikwaa hii kucha umetoka, chinja wewe, itabidi uchinje. Na kule kuchinja kwake mbuzi $100. Mbuzi kwa kiasi gani? $100. Maskini ya Mungu ule bwana ndo hayajui, na vijipesa vyenyewe vya kuchangiwa changiwa na watoto wake, kenda kaitafuta $100, anayetoa huku anatoa kwanza, anayetoa ile pesa, jasho linamtoka, baki pesa yenyewe ndo hiyo hiyo, halafu huku dole lile kucha kishalitoa na pesa ikenda. Nani alokuambia? Baadaye kishatoa hata kwenda kwa kiongozi, nimejikwaa hapo, naona limetoka ili kucha, lakini nimemuuliza fulani kaniambia nichinje. Haya, kwa nini usingemwendea kiongozi kabla? Yuko mmoja ndio hapa tulipoambizana katika mambo yaliokuwa haramu, kavaa viatu vya sandals, lakini hivi vya ngozi vimeshonwa pembeni, kuna uzi umepita umeshonwa. Jamaa akamkuta, umevaa viatu vimeshonwa. Maana wengine katika yale mambo kumi wanaambizana kuvaa nguo iliyoshonwa au kuvaa viatu vilivyoshonwa. Kuvaa nguo inayochukua shape ya kiungo. Ile ile ihram kama utaipiga nyuzi pembeni ukaifunga vizuri haina tatizo, yani kwa maana ukaishona, yani ukaipinda kanga mfano imepindwa ile pa pembeni ina uzi, lakini madam haichukui shape ya kiungo, ile unajifunga tu kama unavyojifunga shuka, hakuna tatizo. Basi ndo huyo mmoja akakuta mwenzie kavaa viatu vya ngozi vimeshonwa, akamwambia mbuzi. Na huko ukikohoa kwa sokujua, yeye anakuambia nini? Mbuzi. Hapana. Sasa ndo juzi ikasema pale kwenye tawafu tukaambiwa, imezungumzwa lakini tukaambizana sie wenyewe kwa wenyewe, atakwambia mbuzi. Na wewe atuambiwa mbuzi pia ndio mshauri, wewe mbuzi aniletee mie nikamtafutie. Maana mnazo nyingi. Mimi nakujua mitaa mingi kule, naijua mbuzi wapi nitampata. Alafu nikirudi kwambia tu mbuzi wako tayari. Sharti za hii tawafu. Tawafu na sharti zake. Sharti yake ya kwanza, uwe na tohara, uwe katika udhu.
Na ikikutokezea, nakwambieni, ikikutokezea bahati mbaya umebanwa, udhu umekutoka, na pengine siku hiyo mafuta yalikuwa mengi, msosi ule na nini, kwa hiyo tumbo ikawa la kukoroga ile ulivyobanwa tu tena na udhu kutoka. Tafadhali kwa hisani yako mwambie kiongozi, bana we bi fulani mambo yashaniharibikia, shekhe fulani mambo yashanibarikia, ustadhi fulani mambo yashaniharibikia. La ukiona haya ukasema ndo niambiwe hapa mie ndo nishafanya hivi vitu, na tumalize babu wewe huyo, kamaliza pamoja. Ibada yako ile unaoifanya kama itakuwa hija, hija yote itabatilika kwa kuona kwako haya tu. Hija yote haibatiliki ile tawafu peke yake, itabatilika tawafu, na kwa vile tawafu ni nguzo, ikibatilika nguzo na ibada nzima nayo inabatilika. Na hili si haya, watu wanakuta makubwa kuliko hayo. Wewe umetoka na upepo, umetoka. Kuna wengine shonde, samahanini, naam, na tushayaona na tushakanyaga pa, wallahi alazim, inatokezea. Mnakwenda na kwambia unakikuta kitu sasa ta wewe unauliza hichi kimetokezea vipi? Kwa hiyo hilo dogo la wewe kutokwa na upepo udhu katenguka. Kwa hiyo usije ukaona haya ukaharibu ibada yako eti kwamba wanaona haya umeambiwa wewe kwamba umehuduthi. Sasa basi upo kwenye tohara, unatakiwa unapotufu zile tawafu zako saba zote uwe katika tohara. Imetokezea umetufu ya kwanza, ya pili, ya tatu, udhu kakutoka, sema na utachukuliwa, utapelekwa mpaka chooni. Vyoo viko nje ya msikiti. Maka pia nje ya msikiti pana vyoo. Utapelekwa mpaka chooni, utakwenda kutia udhu, utarejeshwa. Ile madamu ulikuwa hukuimaliza ile ya tatu, ile ya tatu madamu hukuimaliza ile ndio itakuwa ajwar, lakini zile mbili zipo. Kwa hiyo utaunganisha. Kwa hiyo utaanza ya ngapi? Ya tatu, lakini kwa sharti usitimie, usiwe muda mrefu. Isije kuwa umekwenda pale umebinywa, ulipobinywa ndio ukatokwa na hivyo vitu. Ulipopata nafasi kwenda chooni ukapata kupumua, shekhe ustadhi anakukamata, twenzetu ta nani mbinye ule, mesendi tena, nipelekeni hoteli. Ukapelekwa hoteli ukapumzika we, siku ya pili, haya sasa hivi nguvu zisharudi, nipelekeni. Unaenda kuanza moja. La, umetokwa na udhu, umerudi umetia udhu, umerudi tena kwenye tawafu, unaunganisha. La, hukurudi, umekwenda na muda ukawa mrefu, ile yote inakuwa ni ajwa, utaanza moja. Kwa hiyo unatakiwa uwe katika tohara, uwe katika udhu wako. Udhu kukutoka, nenda zako ukatie udhu, halafu unarudi. Hiyo sharti ya tawafu. Sharti nyingine kutia nia.
Unajua wenyewe ni mshafi sijafika pale kugusana.
Sharti nyingine kutia nia. Lakini katika tohara kuna kitu muhimu cha kuambizana, kwamba wengi wetu sisi wanafuata madhehebu ya Sunni tena Shafi, na kwa mtazamo wa madhehebu ya Kishafi, mtu wakigusana mwanamme na mwanamke ngozi kwa ngozi, ambao wanafaa kuoana, udhu na kuwa unatenguka. Lakini hao wanazuoni wakubwa wa Kishafi katika tawafu wamejuzisha kwamba lau kama mtu atagusana na mwanamke si maharimu wake, Yaani mwanamke ambaye wanafaa kuoana, udhu hautotenguka. Na hili kuondosha nini? Kuondosha mashaka, kwa sababu utapokuwa unatufu, mliambiwa utapotufu sunna, tutakuja kuona unaweka bega nje, si ndio? Sasa wewe unatufu, anatokezea mwanamke humjui, pengine anasukumwa, anajitegemeza kwenye bega lako ili asije akaanguka. Sasa tena pale na wewe ndo kindakindaki wa kishafi ukasema mwana kharashi kishantoa udhu. Endelea na udhu wako, sababu haja kugusa kwa matamanio. Hata na wewe inapotokezea bahati mbaya unakwenda umemgusa mwanamke, hujamgusa kwa matamanio. Kwa hiyo wanazuoni wamejuzisha kwamba udhu utakuwa haukutenguka. Lau ukijitia kwamba ndo mimi bwana, hapana, kufa kuzaliwa, uhai wangu wote mimi ni Shafi, Shafi gogo, kwa hiyo akinigusa nitaenda kutia udhu. Mie mmoja sio kukupeleka chooni,
Amalizi tawafu.
mie mmoja siye wa kukupeleka chooni. Kwa sababu gani? Kwa sababu tutakuwa hatumalizi hiyo tawafu. Manake yule ukiingia unapiga raundi ya kwanza, ya pili, ya tushapiga sita, unakuja kuguswa. Ah, ustadhi shaguswa, nipeleke chooni. Haya, tutakwenda zetu mpaka chooni. Tukifika kule chooni ushatawadha, sasa unarudi. Hujafika kwenye tawafu kisha kugusa tena mwingine. Tunarudi zetu wapi? Chooni. Tushakuja zetu, unafika tu kwenye tawafu ndio ile pale tuanze unaguswa tena. Kwa hiyo itakuwa kazi yetu mimi na wewe kwenda chooni na kurudi. Mie siye. Utamtafuta mwingine, kajamaa hapa utakupeleka. Kwa hiyo adinu yusra, dini ni nyepesi. Ikiwa utasema uwe hivyo, basi hutoimaliza tawafu. We kazi yako itakuwa kwenda kutia udhu, na uko kwenda kutia udhu usifikiri kwamba ukiingia ndio uko peke yako. Kuna foleni, kuna zahma. Kwa hiyo anze kusubiri foleni, ushapata hiyo kutawadha, ushatia udhu, alhamdulillah, unakuja zako. Pengine kutoka chooni mpaka kufika mlango wa msikiti inawezekana ukauguswa. Haya, turudi tena. Unaweza ushaingia msikitini, ukiingia msikitini huikuti tawafu tu. Ukiingia una walk mpaka mbele kule ndio kwenye tawafu. Pengine kutoka hapa mlangoni mpaka unaingia kwenye ile sehemu ya kutufu ushaguswa. Kwa hiyo za nini ile kidogo kunakuwa kuna uzito wake, na madamu wanazuoni wa kishafi wamejuzisha, chukua hiyo ruhusa au kauli walosema kwamba kwa hali kama hiyo inajuzu kutia nia. Nia utatia nia ile tawafu ya ibada ambayo unataka kuifanya, kujisitiri utupu, nayo ni sharti. Kujisitiri utupu. Kina baba, nyinyi mnavaa mashuka mawili. Miongoni mwa makosa makubwa yanayofanywa na yanapelekea tawafu yako ikabatilika na umra yako ikabatilika na hija yako ikabatilika, kutokujua namna ya kuivaa ile shuka kwa chini. Kuna watu wengine mashallah kidogo wanaitwa manager, sijui inaitwa nini eh? Sasa akiifunga hapa juu ya kitovu, kwa sababu unatakiwa wewe usitiri kile kitovu, ma baina surra wa rukba, baina ya kitovu na magoti. Sasa mwingine kidogo alikuwa nini, akifunga kujuu pumzi hapati uzuri. Sasa ili apate pumzi uzuri anafunga wapi? Chini ya tumbo. Hasa chini ya tumbo ni chini ya kitovu. Kisheria upo uchi, hujastiri utupu. Na linalokosekana katika haya, ikiwa huna tohara, tawafu yako ni batili. Ikiwa hujatia nia, tawafu yako ni batili. Ikiwa hujajistiri utupu, tawafu yako ni batili. Kwa hiyo mjitahidi ile ni shuka yenu ile mtakapojifunga isitiri baina ya magoti na kitovu. Hukujua hata kukionekana hakuna mushkil.
Tumeelewana? Ama kina mama, katika kosa kubwa ambalo mama wengi wanalifanya na linapelekea katika ibada hii kubatilisha hija yao, umra yao na tawafu yao, ima kuna wakati wengine wanapojifunga ile sijui ndio utaita nini, kama mtandio, kama shungi, lakini nywele zinakuwa zinatokeza. Mwanamke anapotokeza nywele hajajistiri, na hapa tumeambiwa kujistiri utupu, na mwanamke nywele yake kuonekanwa kisheria ni utupu. Kwa hiyo mwenye kutufu na nywele zile ziko nje au shungi limekuja nyuma kidogo, nywele zimetokeza, wasiwasi hana mwenye huyo, na pengine ndo anaziweka uzuri hasa zipate kulala uzuri kwenye nyusi, tawafu yako ni batil. Hili moja. La pili, mwanamke kiwiliwili chake kizima ni utupu isipokuwa uso na viganja vya mikono. Kwa hiyo wako wengine wakati anapofanya ibada kuanzia kwenye ankle mpaka chini, nyayo na hii sehemu hii na hii, zote zinakuwa zinaonekana, zote zinakuwa zinaonekana. Kuonekanwa kwa sehemu zile maanake hujajistiri, utupu. Ndio maana sheria mwanamke ikamruhusu kuvaa socks, ima vaa soksi au kuwa na nguo itakuwa kubwa, hata kama itakuwa inaburuza, lakini unapotembea mguu wako hauonekani. Mguu utapoonekana, maana yake hujajistiri. Kama hujajistiri, umekosa sharti. Ukikosa sharti, na ile nguzo yenyewe yote inakuwa inabatilika. Mizunguko iwe 7 na Alkaaba iwe upande wa kushoto. Kwa hiyo unapozunguka unazunguka hivi kwa namna tuliokwisha kuelezana. Aanzie tawafu kwenye usawa wa Alhajar Al-Aswad na kumalizia hapo hapo. Tulionyeshana picha na tukakwambieni hapa ndiyo ilipo Alhajar Al-Aswad. Hapo ndipo utakapoanzia mzunguko wako na utazunguka, ukifika hapo ndipo utapokuwa umekamilisha tawafu yako moja. Ama sunna za tawafu ya umra au inaitwa tawafu al-qudum, kulielekea Hajar Aswad na kulisalimia. Wanalielekea Hajar Aswad na kulisalimia. Tumeelezana katika semina zilizopita nini fadhila zake, mnakumbuka eh? Au mmesahau? Ukilisalimia jiwe lile siku ya Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema litapewa ulimi, litakuwa na ulimi na midomo, na litakwenda kukushufaia, kukuombea siku ya Kiyama. Hilo Hajar al-Aswad. Kuweka bega la kulia nje, al-irtibaa inaitwa katika mizunguko, al-irtibaa, kuweka bega lako nje. Tutakuja kuonyeshana hili kwa kina baba, kina mama haikuhusuni, jinsi gani ya kuweka hilo bega nje. Kukazana katika mizunguko mitatu ya mwanzo inaitwa aramli. Ile mizunguko ya mwanzo ile mitatu tunatakiwa twende tunakazana, lakini ikiwa hali itaturuhusu. Unaweza ukaenda pale kwa zahma na ilivyo, huwezi ukaenda hizo mbio. Haya tumeyasema ni katika sunna, na haya katika sunna ukiyawacha hakuna mushkil wowote. Kuomba dua ya aina yoyote unaitaka wakati unatufu ni sunna, na tumeambizana katika semina zilizopita, miongoni mwa sehemu 15 zilizopo katika mji wa Makka, mja akiomba dua, dua yake inakuwa inakubaliwa ni katika tawafu. Kusali rakaa mbili nyuma ya makamu Ibrahim, tulionyeshana picha na tukakwambieni hapa ndiyo makamu Ibrahim. Kwa hiyo kusali nyuma yake rakaa mbili baada ya kumaliza mizunguko 7. Ikiwa pana zahma utakwenda nyuma yake, pana zahma nyuma yake hata ikiwa mpaka ndani ya msikiti. Sawa.
Yenye kubatilisha tawafu, kuacha moja kati ya sharti za tawafu. Tumeambizana zile sharti za tawafu, ukiacha moja tu tawafu yako inakuwa imebatilika. Na tawafu ikibatilika, maana yake nini kilichoharibika kwako? Nguzo. Na nguzo ikiharibika katika ibada yako, maana yake ile ibada nzima inakuwa ni batil, kama tutakavyokuja kuona katika hukumu zake. Zipo nyingi, miongoni mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufanya tawafu mara saba na akazihifadhi barabara saba, basi anapata ujira kama aloacha huru mtumwa, na pia hatonyanyua mguu wake akaweka chini isipokuwa ananyanyuliwa daraja na anaandikiwa thawabu, na hatoweka mwingine isipokuwa anafutiwa dhambi. Kwa hiyo pale unapotufu ukinyanyua mguu unaandikiwa thawabu, ukinyanyua mwingine unafutiwa dhambi mpaka utapomaliza mara zote saba. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utakapotufu Al-Kaaba basi husamehewa dhambi zako zote na unakuwa huna dhambi kama siku uliozaliwa na mama yako. Miongoni mwa makosa, baadhi ya makosa yanayofanywa kwenye tawafu, kuanza tawafu kabla ya kufika kwenye Hajar al-Aswad. Wewe ukaanzia huku bismillah Allahu akbar, kumbe upo kwenye ile rukun al-Yamani. Tawafu unatakiwa uje kuianza kwenye nguzo yenye al-Hajar al-Aswad. Kukatiza kwenye Hijri Ismail, tumeonyeshana picha, wale waliokuja leo tutakuja kuonyeshana tena, lakini tunazungumza na wale wa kabla, tukaambieni hii hapo ukisali ndani ya hii Hijri Ismail kama ulisali ndani ya Al-Kaaba, mnakumbuka? Kwa hiyo mtu akija akakata pale ni makosa na tawafu yako inakuwa imebatilika. Pengine kwenda haraka mizunguko yote, kinachotakiwa kwenda haraka sunna ni mizunguko mitatu tena ya mwanzo. Nyingine kugombania na kusongamana katika kulibusu jiwe jeusi. Tumeambizana thawabu zake, lakini thawabu hizo hazitakiwi uzitafute kwa kupigana na watu. Wengine wanakwenda kupigana pale na watu ili afike, pigana, anajiona yeye mashallah ana nguvu sana, wanapigana ili afike pale. Nia yako tu, na ukisalimia kwa mbali basi wa ala niyatikum tursaqun, utalipata hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkataza Sayyidina Umar. Sayyidina Umar mashallah alikuwa ni mtu jabbar, mpaka shetani anamwogopa Sayyidina Umar. Shetani lau kama patakuwa kuna uchochoro kama uwapo, Sayyidina Umar anatokea huku na shetani anatokea kule. Akiona tu uchochoro nakutana na Umar, shetani anabadilisha njia. Haya akayasema Mtume, jamaa alivyokuwa jabbar. Na alipozisikia zile fadhila za kwenda kwenye Al-Hajar Al-Aswad, na yeye akawa anatumia ule jabari wake kwenda, Mtume akamkataza, akamwambia Umar, usifanye hivyo. Kwa hiyo Sayyidina Umar akajizuia. Na imepokewa yeye Sayyidina Umar amesema, aliliambia lile jiwe, analihutubia, anambia a'lam annaki hajar la tusmin wala tughni laula anni raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, na kujua wewe ni jiwe tu, si lolote, si chochote, ni jiwe, hunenepeshi, hukondeshi wala hunenepeshi, yani huna husaidi chochote, kwa maana nyepesi. Lau kama mimi sikumuona Mtume anakubusu, basi nisingelikubusu. Sasa tusigombane baada ya kusikia jiwe hili ukilisalimia litakwenda kukushufaia, au Mtume kalibusu leo kataka kulibusu, ukaingiza pale kichwa chako. Hata make mtu wewe unaingiza kichwa, yeye anapanda juu ya kichwa chako. Na tizameni kwenye TV visa hivi, hasa hasa wakati wa Ramadhani ile watu wengi, watu wanapanda juu ya mgongo wa mwingine, anakwenda kwenye ile tawafu. Hii ni picha tu ya Al-Hajar Al-Aswad lilivyo, na tumeambizana, mnaliona Liko hili hapa ndo Hajar Aswad. Hii ni cover tu ya rangi ya kama fedha, imelizuia lile jiwe kule ndani. Na tumesema, na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiwe hili linatoka peponi na lilikuwa jeupe kuliko maziwa, lakini makosa ya wanadamu ndiyo imepelekea mpaka jiwe hili likaonekana lipo katika hali nyeusi kama hiyo. Nguzo ya tatu katika nguzo za umra tumesema ni kwenda sa'i baina ya Safa na Marwa. Ile Safa na Marwa yote ukizifanya saba, ukubwa wake ni kilomita 3.2, yani karibu kilomita 3.5, kwa sababu inachukuliwa kutoka Safa mpaka Marwa ni mita 500, nusu kilomita. Kwa hiyo ukizipiga saba hizo inakuwa kilomita 3.5. Hii picha hali inavyokuwa hasa hasa siku ya mwezi 10, siku zile za zahma, siku za Ramadhani, hali inakuwa kama hivi. Kusai baina Safa na Marwa. Sharti za kusai baina ya Safa na Marwa, kwanza ziwe saba. Unatoka Safa kwenda Marwa ni moja, kutoka Marwa kwenda Safa ni mbili. Kwa hiyo 3, 4, 5, 6, 7. Halafu aanzie Safa na amalizie Marwa, na iwe kwenye wanaita masaa. Masaa ndio ile sehemu iliyojengwa ambayo watu wote wanapita hapa. Usije ukatoka huko nje ya msikiti ukaanza tena peke yako unaonekana unakwenda Safa na Marwa, ukaacha kupita kwenye ile masaa, ile sehemu tuloambizana. Ukitizama hapo kuna kitu hakipo kwenye nia ipo kama kawaida, lakini tahara sio sharti. Tahara sio sharti katika sa'i. Maana yake hata kama udhu umekutenguka baada ya kumaliza tawafu, udhu umekutenguka, mlipokwenda Safa na Marwa huna udhu, unaweza ukafanya sa'i yako pasina kuwa na udhu. Katika sunna ni kusoma aya nambari 152 katika Suratul Baqara kila ukifika Jabal Safa na Jabal Marwa. Aya yenyewe ni hiyo inasema, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khaira fa inna Allaha shakirun alim. Hii aya kwa itakuwa kwake ni nyepesi kuhifadhi, akaihifadhi itakuwa ni uzuri zaidi, na akifika Safa akawa anaisoma, akifika Marwa akawa anaisoma, inazidisha ujira. La tena ataona muda ushampita kuihifadhi hii tena itachukua mwaka mzima, basi hakuna tatizo ikiwa mtu hakuihifadhi, ni katika sunna, haito itampunguzia thawabu tu, atoisoma atapata thawabu zaidi. Alokuwa hakusoma atapungukiwa na thawabu. Kuomba dua yoyote wakati upo Safa na Marwa, omba dua yoyote ile ambayo unaitaka. Miongoni mwa dua mmepewa vitabu, imo dua hiyo hapo, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahda. Halafu baada ya kusema hayo, unaomba dua yoyote nyingine unayoitaka. Unaweza kusoma Qur'ani sura yote unayohifadhi, unaweza ukamsalia Mtume, unaweza ukaleta tasbihi tu, subhanallah subhanallah, au alhamdulillah alhamdulillah, au Allahu akbar Allahu akbar, huku unafanya sa'i yako. Kwenda matiti kwa wanaume tu baina ya alama mbili za kijani. Ziko alama tutakuonyesheni mbili. Alama hizi unapofika kuanzia bao hili, hizi taa hizi za kijani mpaka hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka hapa, wanaume Mtapofika area ile mtakwenda matiti, jogging. Kina mama hamtoruhusiwa au nyie hamruhusiwi kwenda matiti, mtatembea kama kawaida kidogo kidogo. Na hii mmeambiwa iko upande unapokwenda Safa na ina upande unakwenda Marwa. Kwa hiyo upande wote utakaokwenda, ukifika alama ile, kina baba mtakwenda kuanzia hapa mwanzo mpaka mwisho. Na wakati mnatoka kule Marwa, utapoanza hapa mwanzo utakwenda mbio mpaka unapofika hapa, baadaye utatembea kikawaida. Yenye kubatilisha sa'i, kuacha moja kati ya masharti yale ya sa'i, na hili tumeliweka kwa umuhimu wake. Inajuzu kusai pasina kutia udhu. Ama baadhi ya makosa yanayofanywa kwenye sa'i, kwenda matiti katika mizunguko yote, yaani mtu anaanza toka anaanza ile Safa anakwenda mbio tu mpaka anafika Marwa, anazunguka huko, anakwenda tena mbio mpaka ni kwenye eneo maalum ambapo pamewekwa alama ya rangi ya kijani. Ukifika area hiyo ndiyo area ambayo utakwenda matiti. Hukumu ya mwenye kuacha nguzo. Tumesema nguzo za umra zipo ngapi? Tatu. Ya kwanza kutia nia, ya pili kutufu. Na hizi kuacha kwake kuna kuacha namna mbili. Kuna kuacha kwamba hukuifanya ndo umeiacha. Kuacha namna mbili, ukikosa yale masharti yake. Kwa hiyo kama tawafu tumeweka masharti ujistiri, kwa hiyo hukujistiri wewe, kutia udhu hukujitia udhu, kuzunguka mara saba wewe ukafanya tano, ndio imewacha hiyo, haijakamilika. Sasa nini hukumu ya mwenye kuacha? Mwenye kuacha nguzo, ibada yake haitosihi mpaka ailete nguzo husika. Kwa maana hiyo, ukiwacha nguzo, ibada yako itakuwa batili. Tunaelewana? Ibada yako itakuwa batili mpaka uilete ile nguzo ulioiwacha. Na kuna pointi ya pili, wala haiungiki kwa kutoa fidia ya aina yoyote. Kwa hiyo asije mtu akakwambia mbuzi hii haina mbuzi wala ngamia, utoe ngamia, basi madamu ulitufu pasina udhu, tawafu yako ni batil, na ikiwa batil nguzo ile itakuwa batil, na ikiwa nguzo ni batil, ibada yako nayo itakuwa ni batil, ikiwa umra au ikiwa itakuwa ni hija. Tumeelewana mashekhe? Haya, wajib za umra. Tumemaliza nguzo za umra ambazo ni tatu: kutia nia, kutufu na kusai. Wajib za umra, tunaendelea kuhirimia kwenye miqati. Miqati ya watu ambao wanatokea Madina, na sisi tumesema insha Allah tutaanzia Madina. Sasa hapa panaitwa Abyar Ali au panaitwa Dhul Hulaifa. Na hivi vituo, hizi miqati zipo nyingi, na aloziweka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa pande mbalimbali. Watu wanaotokea Iraq wana yao, watu wanaotokea Yemen wana yao, watu wanaotokea pande za Sham wana yao, na mfano wake hivi. Tuko pamoja? Hii miqat wanazuoni wamejuzisha kwa mtu ambaye atakuwa anapita juu kwa ndege, anapofika usawa ule, wenye ndege wanatangaza, wanasema kwa wale wanaokwenda kufanya umra au kufanya hija, hivi sasa hivi tunapita usawa wa miqati. Kwa hiyo mtu anatiania yupo kwenye ndege, anahesabika kwamba ametiania kwenye miqati.
Na hii kama watu waliwahi kupanda ndege kwenda, mfano anakwenda Saudi Arabia, lakini pengine anaenda na safari zake, unasikia kwenye ndege kwamba ikifika kama nusu saa kabla wanatangaza nusu saa, yani tutapita kwenye miqat baada ya nusu saa kuanzia sasa hivi. Wanakuwa na attention kwamba anataka pengine hajavaa ihramu mtu wa vipi. Wengine utakuta tena mtu anaenda zake chooni anavaa ihramu zake, labda baada ya dakika fulani tutapita. Na wakati mwingine inapofika hasa wanasema sasa tunapita kwenye miqat. Ukisikia hivyo unatia nia yako. Au wengine akisha kusema baada ya nusu saa ndo tutapita kwenye miqat, hawatangazi tena. Kwa hiyo mwenyewe utakaa na time yako, ukiona sasa hivi nusu saa hiyo ndini, unatia nia. Halafu ya pili, wajibu wa pili tumesema nini? Kupunguza nywele au kunyoa. Sawa, kupiga upara au kupunguza. Lakini tuliambizana tunapokuwa sisi tunafanya ile ibada ya umra, tunapendezesha mtu apunguze, kwa sababu baada ya umra tutakuja kufanya hija, nayo itahitajika kufanya nini? Kupunguza au kunyoa, ili upate kubakisha nywele za kuja kunyoa au kupunguza baada ya wakati wa kutekeleza ibada ya hija. Au mtu ambaye mwenyewe anajiona rutuba yake nzuri, akipiga kiwembe leo upara, baada ya siku tatu mchicha tayari ushachomoza, hakuna tatizo. Kina mama, nyinyi hamna ruksa ya kunyoa, nyinyi ni kupunguza tu kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kupunguza kwenu mnazikamata nywele na mchani kabisa, mwenzako atakupunguza. Kwa hiyo wajib za hij, za umra ni mbili: kuhirimia kwenye miqat na kupunguza nywele au kunyoa. Hasa nini hukumu ya kuacha wajibu? Nini hukumu ya kuacha wajibu? Mwenye kuacha wajibu ibada yake itakuwa sahihi, haitobatilika, lakini itamlazimikia kufanya nini? Kutoa fidia. Ndo hapo atatakiwa achinje. Kwa hiyo imetokezea mtu bahati mbaya kaingia kwenye gari, anakwenda zake kufanya umra na kakodi teksi, gari ile haikupita kwenye mikati, ikapita huko kwa huko, anakuja kushtuka kishavuka mikati, atatia nia, lakini kwa vile hakutia nia kwenye mikati atakuwa kafanya nini? Kawacha wajibu. Kwa vile kawacha wajibu, itamwajibikia kutoa fidia. Na kadhalika mtu ambaye hakupunguza nywele zake au hakunyoa nywele zake, kaacha jambo lilokuwa la wajibu, huyu yeye atafanya nini? Atatoa fidia. Kwa hiyo nguzo ziko tatu: kutia nia, kutufu na kwenda Safa na Marwa. Na mwenye kuacha nguzo ibada yake haitosihi mpaka ailete nguzo husika. Wajibu za umra ziko mbili: kuhirimia kwenye miqat na kupunguza nywele au kunyoa. Na mwenye kuacha wajibu ibada yake itakuwa ipo, lakini itamlazimikia kutoa fidia. Tuko pamoja?